Atuambie kama ni nyumba za mabati zinaibaga ama ni wale watu ambao wako kwa manyumba ambao hawana kazi. Because amesema mahali kuna slums kuna we. So atuambie ni manyumba huwa zinaiba ama kwa sababu ni nyumba za mabati ndio zinaiba ama ni watu wanaiba, na kama wanaiba kwa kupenda kwao ama kama wale watu wote wanaishi kwa slum ni wezi.
Okay, kuja mbele, kuja mbele. Uko na swali? Huyu atajibu yote.
Speaker. Mr. Speaker, kwanza nataka kushukuru sana. Nilikuwa na
Angalia media tafadhali.
Senator Sifuna leo hapa Panari Hotel leo. Sasa kitu yenye nataka nikuulize my friend. Mbunge mwenzangu, nataka nikuulize hivi. Wakati Rais William Ruto anasema anatujengea manyumba Nairobi, mimi kitu kama angesema tujiandikishe chini atujengee nyumbani, kwa sababu hapa Nairobi si mahali mtakuja kuishi milele. Ukikufa huwezi zikwa hapa Nairobi, utaenda kuzikwa huko nyumbani. Kama rais angesema watu wajiandikishe chini, waweke vitambulisho yao na namba ya simu, ukienda nyumbani aseme by the way, engineer, sasa kama ni huko nyumbani kama Kisii, mimi niende kufanya nini? Niende kujengewa nyumba hapo. Sasa hata hii bili angeipitisha hapo, ningesema by the way, hii iko at risk. Sasa ndio kitu yenye nataka kukuambia, enda mkataze kama we mbunge wake, umwambie watu wamekataa manyumba Nairobi.
Okay, ingia ingia ndani haraka haraka nani? Kuja kuja kuja.
Thank you, Mr. Speaker.
Ah, order tafadhali.
Thank you, Mr. Speaker.
Si ati huyu ndio wa serikali peke yake. Hata Junior unaweza msaidia. Sawa. Ah, uliza swali.
Mr. Speaker, Mr.
Angalia media.
Speaker, mimi sina swali. Kitu nilikuwa nataka kusema,
Kwa order tafadhali. Nataka waswali. Nataka swali kama una
it is a point of order, Mr. Speaker. Point of order.
Okay.
Point of order yangu ni kusema kama mtu wa serikali ana kitu ya kutetea serikali, tusimlazimishe juu ya kwa serikali, maybe hata yeye haoni umuhimu, lakini tumemlazimisha kukaa hapa. Atajibu kitu.
Okay, sawa.
Yeah.
Pea ule amuulize swali.
Kama ako nayo aseme, kama hata maybe haoni umuhimu asiongee.
Okay. Okay, sawa. Okay, uliza swali haraka haraka tafadhali.
Najua Mr. Speaker, nashangaa Jabala anasema this is a joke ikinifikia, sababu anajua yangu ni moto. Mr. Speaker, my able member of parliament amesema ya kwamba hii 16% ama hii financial bill, amesema advantage yake moja, ametuambia ni moja hivi ya kwamba ule mtu anapata mshahara wa juu na ule mtu anapata mshahara wa chini watakuwa on the same level. Nataka nikuulize swali langu ni hii. Ebu eleza bunge kinagaubaga ya kwamba watakuwa on the same level aje? Huyu mtu anapata milioni 1 kwa mwezi na huyu mtu anapata 10,000 kwa mwezi. Is there any difference ya kukatwa tax? Huyu mtu wa milioni 1 amewekewa nini yake, rate yake. Financial bill it cuts a road nini flat rate of 16%. So huyu mtu anapata milioni 1 ako na advantage gani? Na huyu mtu anapata 10% ako na advantage gani? Wewe wacha kudanganya bunge. Kama wewe unajua hii financial bill imebeba ujanja na ukora, tuambie ukweli. Mr. Speaker, mimi hii bill ikipitishwa, I just knew ya kwamba I am a slave in my own country.
Okay, pea huyu swali ya mwisho. Junior, mjitayarishe maswali.
Haya, mimi naitwa Alphonse kutoka Kisumu County. Nataka kuuliza mheshimiwa swali moja. Katika hii finance, now it's a law, not a bill. Eh? You must differentiate that. It is a law, not a bill. Boss, it is a law. Now, there's something called housing. Hizo zote. Was housing devolved or not devolved? Is housing a county government function or a national government function? Ruto alifanya the right thing or alifanya the wrong thing kwa kusaini hii kitu into law?
Mr. Speaker, jambo la kwanza wacha nishukuru wabunge kwa maswali. Na Mr. Speaker, nafurahia sana nikiona wabunge wakiuliza maswali. I'm not very old. I'm just 27 years but nawasumbua sana. That is good. Haya, tukienda kwa maswali, naenda kwa maswali Mr. Speaker, nipatie nafasi. One, Watu wa Azimio hawajasoma the Finance Act ama hiyo finance bill ama finance law, hawajaisoma. Nashangaa mbunge kutoka sijui wapi anasimama anatuambia ya kuwa ati mtu ambaye analipwa 10,000 na mtu ambaye analipwa milioni 1 watakatwa the same rate. That is impossible. Mtu mwenye analipwa over 800,000 anakatwa 35%. Na mtu ambaye analipwa below 15,000 anakatwa around 2.7%. Hao watu wako kwa level moja. They are not on the same level. Ya pili, Mr. Speaker, mimi nashangaa mbunge wa Azimio hapa anasimama anatuambia kuwa ati the Finance Act itafanya watu wakuwe the slaves of their own country. Sasa hiyo ni nini, Mr.